Haleluya, haleluya. Nawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Kama vile tunajua, ni muda wa wiki nzima tumekuwa tukizungumzia maneno ya Mungu. Mada yetu ambayo tumekuwa nasoma, tulisema mystère opaque des innocents, ama fumbo ambayo inafichwa ya wale ambao hawakukosa, lakini wanapitia mambo ya kuonesha kama walikosa. Bwana asifiwe. Na nilisema ni nguvu sana sana tuanze mwanzo na mwisho jinsi tulienda, ni nguvu sana. Sasa wewe mwenye haukuwa nasi muwiki, pokea hii synthèse tunataka ifahamu dakika chache, uisikilize. Bwana asifiwe. Lundi tulianza na mstari wetu ama verset clé yetu ni Yobu 1:1 mpaka 12. Donc Job 1 1 mpaka 12 njo verset clé yetu. Tulipoanza tulionyesha kwanza qualité ya Job. Yobu tulitafuta tumujue alikuwa namna gani, qualité yake tulikutana alikuwa kweli innocent. Tulijifunza tukaangalia kisi ni mtu mwenye alikuwa anaogopa Mungu. Ya pili, alishurutisha watoto yake wajue Mungu, alikuwa anabaleta mbele za Mungu. Hata bangelikosa, Yobu alikuwa anakamata kipindi ya kuwalombea msamaha. Inaonekana kweli Yobu alimcha Mungu ya makweli. Ya mara tatu, ya tatu tukasoma nini? Yobu alikuwa mtu mwenye haki na Mungu aliheshimu haki yake na akamtapa, na juu ya haki ya Yobu ikamuinulia vita na nani? Na shetani. Ikaacha yeye na shetani wanakuwa banani? Baadui. Tukasema nini? Mungu anatapaka watu wake, na sasa Mungu iko natapa watu wake, inamuinulia vita. Ule mwenye Mungu anatapa, ule Mungu mwenye anafurahia, inamtuma anakuwa adui wa nani? Wa shetani. Muda wote unatumika kazi ya Mungu, muda wote unajitoa kwa Mungu, muda wote unatoa mali yako kwa Mungu, shetani yeye hata kufurahia, unageuka adui wake. Bwana sifiwe. Na wewe ndio unakuwa wapie kuyeye kupigana naye. Nikasema hivi kabla tuanze, kama haukutanane na shetani munjia yako, maana yake wewe na shetani muko njia moja. Kama haukutananake na shetani mkazi zinafanyaka, maana yake wewe na shetani mnafanya kazi moja. Juu shetani hawezi piganisha mwenye iko kukaa yake, shetani anapiganishaka wa pembeni. Alléluia. Donc si tu ne croises pas Satan dans ton chemin, donc tu marches avec Satan. Alléluia. Sasa ndio pointi yetu ya kwanza ilikuwa swali juu ya nini shetani anafataka ba innocent, bale benye habana problème na nani? Na Mungu, benye habafanyake zambi, benye Mungu anafurahia. Jua nini njo benye shetani naye anatafutaka? Ya kwanza tukajibia tukasema nini? Shetani anatafutaka aangushe imani ya wale wanaotegemea nani? Mungu. Mpyote venye utapitia ndani, shetani hana lazima yako. Shetani iko na lazima tu ya imani yako. Wakati uko napitia maproblemu, unafanyisia Mungu kazi, lakini wewe mwenye uko naomba Mungu aubione, usiachilie Mungu, maanake kuko vyenye Mungu anataka tenda na wewe. Sasa shetani anakuwa anafanya blocage juu sasa utakuwa déçu, ukimbie imani yako na uache vya nani? Vya Mungu. Tukasema nini? Shetani ahangaikie mali yako, shetani ahangaikie watoto yako, shetani ahangaikie vitu yako, lakini shetani anavipigaka, anaviharibishaka. Haiko se avyo njo iko natafuta, iko na kutafuta imani yako. Juu alielezea Mungu nini? Piga vitu vyote vya Yobu, utaona atakana nini? Imani. Donc shetani hakukuwa na winda vitu vya Yobu, hakukuwa na winda mali ya Yobu, hakukuwa na winda watoto ya Yobu, Lakini alikuwa anawinda tu imani ya nani? Ya Yobu. Bwana asifiwe. Ya pili tukasema kuvyote vyenye tunapaswa pitia ndani, tunapaswa jifunza kuchunga imani yetu. Haleluya. Imani ndio kitu ya kabambi ya kuchunga. Malgré hitaji yako na katala jibiliwe, malgré uko naomba Mungu na shida zinaendelea, malgré unajitoa kwa Mungu, unatoa sadaka zako, unaonekana mbele za Mungu, lakini problemu yako haiyatoka. Usiache kuomba Mungu, usiache kujogelea Mungu. Mungu un jour atakulipa. Shetani iko na kupiganisha juu usikie unachoka na uache nini? Imani. Bwana sifiwe. Tukasema nini? Imani ya kweli haionake vitu, le bien matériel. Imani yenye iko authentique haionake hitaji yako. Mungu ajibie hitaji yako, Mungu asipoijibia wewe utabakia tu naamini Mungu juu Mungu ni nani? Ni Mungu. Bwana sifiwe. Ndio vile tulisema. Yengine kwetu tulisema nini? Majaribu haiwezi hata siku moja kuondoa imani ya mwenye anatumainia Mungu kweli. Bwana sifiwe. Juu Yobu naye alisema hata nikakufa sitaacha Yesu wangu, sitaacha Mungu wangu, na Yesu ananipiga lakini sitamwacha. Na ya mwisho pale tukasema kule pointi ya kwanza, imani ambayo inaokoa haivunjikake juu ya kutokujibiliwa ama juu ya kutokupata vitu. Haleluya, haleluya. Ile ilikuwa pointi ya kwanza juu ya nini shetani anafataka ba innocent. Pointi ya pili tukazungumzia juu ya nini Mungu anataka kufundisha wakati anaruhusu vya vile vikufikie, ijapokuwa unamwogopa Mungu. Mungu anakuwa na fundisho yenye anataka kafanya. Tukasema fundisho ya kwanza ni juu mtu ajifunze kutokukatala kipindi kenye Mungu anafanya nini, anamupitisha ndani. Haleluya. Mungu anapenda wakati anaacha kipindi cha mubaya kikufikie, wakati anaacha haya ikupate, usikatale kama hauko muhaya, itike ile kipindi kisiporte juu yenye Mungu anataka. Bwana sifiwe. Tulipana mfano pale nikasema nini? Mungu anaweza ruhusu, kwa mfano uko locataire, Mungu anaruhusu unakosa franka za kulipa nini? Nyumba. Haleluya. Na wanataka kukufukuza. Sasa wewe unasema nisipate haya, watu wasinione kisi ndapata haya, mimi nenda shikopesha nini? Makuta juu nifunike nini? Ile deni. Haleluya. So unashikopesha kama haulipe ile makuta, unakuwa na haya ngapi? Haya mbili. Haleluya. Unaweza shikopesha kama uko na activity ya kufanya utazirudisha. Lakini Mungu iko hapa, niko nasema ni juu ya mtu mwenye uko napita mwenyewe mkipindi na kazi hauna, nafasi ya kupata na sanfra hauna, metena unaenda twala nini? Haleluya. Ama mfano mwingine, tuko mu mafete, si mafete hizi, Mungu akukupatia franka za kufete, unasema na mimi nikule watu wanione, chunga niende twala nini? Mungu aliruhusu ile siku ukose nini? Chakula. Itika kukosa nini? Chakula. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Ndio tukasema Mungu anapendaka atufundishe kuitika kipindi ketuko nafanya ketuko napitia. Mwanzo ya kushinda shetani ni kuitika vyenye Mungu anakupitisha ndani. Kama Mungu hayapenda uowe, usitafute kuolewa ya kinguvu. Bwana sifiwe. Kama Mungu hayapenda uowe, usiseme tu fulani alioa na mimi mwenye nifanye yangu yote nifanye nini? Bado utakosea Mungu. Ndio Mungu ana apendake vile. Lakini Mungu anapenda uitike eta yenye anafanya nini? Yenye anakutia ndani. Pointi nyingine ya pili tukasema nini? Malgré Yobu aliitika kipindi kialipitia ndani, lakini Yobu alikuwa anasema tu haya koseaka nani? Mungu. Bwana sifiwe.
Tukasema pointi ya pili, Mungu anataka atufundishe nini? Muda wote tuko na traverse problème, tusimukosee. Haleluya. Tukuwa nafanya uchunguzi wa mioyo yetu. Eske muhimu vye niko napitia ndani, wapi kwenye nishakosea Mungu? Juu muda wote unakosea Mungu, unaingia mu problème. Ile kipindi onye kiishe kitafanya nini? Bwana asifiwe. Sauti yangu ilikuwa kidogo na kale kama muziki aleta fujo. Tunasema nini? Muda wote Mungu amekuacha upitie problème. Wewe kuwa nachunguza tu relation yako wewe na nani? Relation yako wewe na Mungu iko wapi? Mwile problème isikuwe chanzo ya wewe kumkosea nani? Mungu. Tulisema usimkosee Mungu kwa mawazo, usimkosee Mungu kwa nini? Kwa masemo. Jikazi. Hata problème ni ya nguvu, mais usikosee nani? Mungu. Bwana asifiwe. Ya tatu tukasema nini? Yobu hakuelewa kenye kiliacha iko napitia ile problème. Inasema nini? Manake mateso ama épreuve yenye mtu anapitia wa Mungu mwenye hakufanya makosa na Mungu haiwake juu ya nini iko nakipitia ndani. Ni mbinguni yote ndio inafanya nini? Inakijua. Pointi ya nne tukasema malgré ile maproblème yote, mais alikuwa na confiance na nani? Na Mungu. Hata uko na traverse shida, hata watu wanakuonesha kama ni shida ya kukuu, wewe bakia na confiance. Sema tu mtetezi wangu yu hai, atasimamaka wa mwisho. Haleluya. Na ya tano pale yenye Mungu anataka atufundishe, tunasema Mungu anapenda afundishe watu wakati uko na maproblème, problème zako usizibebee watu, problème zako usishike bandugu yako, problème zako zibebee Mungu. Bwana asifiwe. Mungu njo anarésoudre problème zetu. Yeye ndio anayua jua nini alibiruhusu, na yeye ndio anayua mulango wa kufanya nini ya kubitosha. Haleluya. Tukasoma pointi nyingine, tulisoma cause inaweza kuwa jina nini. Tukasema saa zingine mtu anaweza pitia ile problème na Mungu iko nataka ampige zambi mwenye alifanyaka zamani. Unaona kuko mazambi ze watu walipitiaka kwa wakati wa mbele ama wakati wa ujinga. Sasa Mungu anataka akucorriger juu ya kupenda kuzilipisha, kuzipunir, anaweza kupitisha mproblème. Bwana asifiwe. Ya pili tukasema Mungu anaweza pitisha mtu mwile kipindi juu ya kumcorriger. Jo tulisoma mu Hébreux 12:5, Mungu yuko nasema mwana wangu usizarau mapigo yenye niko na kupitisha ndani. Ya tatu tukasoma Mungu anaweza kupitisha mwile maproblème ni juu ya kukuaffermir, juu ya kukupatia nguvu uyuo kusonga mbele ndani ya imani. Ya nne tukasema cause inaweza kuwa ni juu Mungu aonekane kwako sa vile consolateur. Haleluya. Badala ya we kulia, badala ya we kupita maproblème, Mungu anakuya kuconsoler. Ndio maana soko na traverse problème, usiache Mungu juu atakuya tu kukuconsoler. Bwana asifiwe. Wewe bakia tu na tumaini kwake, siku moja atatwala kitambala na atapanguza nini? Machozi. Haleluya. Na tulisema senye Mungu anapanguza machozi, na wale wenye walikusema mubaya banakulomba msamaha, batakuya tafuta Mungu wako iko wapi? Malgré walikuwa nakuuliza Mungu wako iko wapi, unaombaka juu ya nini? Mbona uko naomba njoo nateseka? Mais wewe unabakia na tumaini kwa Mungu, siku moja Mungu atakuya kupanguza machozi. Na ya tano tukasema nini? Cause iko inconnue. Hakuna mwenye anajua cause juu ya nini mtu yuko anapitia ile makosa, ile mateso, juu ya nini mtu anapitia hata aombe hakuna kujibiliwa, juu ya nini, juu ya nini? Tukasema parfois hakuna cause, wanadamu hawaijue, na wewe pekee mwenye uko unapitia ndani hauijue.
Na pale ndio kunakuwa problem. Wakati mtu anapitia vitu vyenye hana cause, banadamu wanaanza kuonesha kama ulifanyaka zambi utubu. Banadamu wanaanza tafuta cause mufaso yao, wanaanza pia kuambia akose ulifanyaka hivi. Tulionyesha ya kwamba mwii kipindi batakwambia hata toka pale sama kuku wake Mungu. Bwana sifiwe. Haiko problème ya Mungu, haiko pale, ni problème ya weye uko napitia kenye Mungu aliruhusu. Bwana sifiwe. Hata utembee wapi, hata ufanye prière ya hai, hata ufanye mafungo ya hai, kama Mungu ndio alikiruhusu kile kitu hakitafanya. Bwana sifiwe. Na nikaonyesha kwamba ile ndio inatesa watu siku ya leo. Bakishaona biko napitia kipindi cha Mungu, banaanja zunguruka, banaanja zunguruka. Hata uzunguruke fasi gani, kama Mungu ndio alikifungula hakitafanya, hakitatoka. Haleluya. Pointi yetu ya mwisho na ndio tulianza vendredi, ignorance de l'homme de ce qui se passe au ciel, kutokujua ya mwanadamu ya vinapitikanaka wapi mbinguni. Haleluya. Na njo kwenye tunaanzia leo, ikizani venye amukukua tima banda wiki nzima kameme, mimi napima pa synthèse, minapoteza au moins 15 minutes ya kubaexpliquer. Sasa munifate kusasa zinabakia, tumalize hii partie yetu. Kutokujua ya mwanadamu ambayo iko napitikana mbinguni. Haleluya. Tusome kwanza Job 1:7. Tuanzie pale juu tuende mzuri. Job 1:7. Mwanadamu ni mjinga, hatuyuwaki viviko napitikana wapi mbinguni. Vile vinapitikana mbinguni, lakini ni juu ya faida yetu, lakini si hatuvijue jinsi viko napitikana. Yobu 1 mstari wa 7.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akamwambia Shetani, unatoka wapi?
Unatoka wapi?
Shetani akajibu Bwana akasema, ninatoka katika kuzunguka zunguka duniani na kutembea huku na huku ndani yake. Amen.
Endelesha.
Bwana akamwambia Shetani, umeangalia mtumishi wangu Yobu?
Bwana akamwambia Shetani, Eske uliona mtumishi wangu Yobu?
Maana hakuna mmoja kama yeye duniani,
Mudunia hamna mtu sawa na Yobu,
mtu mkamilifu,
mtu mkamilifu,
mwenye kuogopa Mungu na kuepukana na uovu.
Achia pale. Bwana asifiwe. Mungu aliko Mungu mbinguni kuko réunion. Réunion kunafanyikana mbinguni, Yobu hajui. Ukasoma pale kumwanzo ya mstari ya Yobu kutokea Yobu ti mstari wa 6, Yobu iko mu maaffaires privées zake. Yobu huku chini iko nafanya fête, batotoke wanatoka fanya fête. Yobu huku chini iko nafanya karamu ya kutakasa batoto yake. Yobu iko natafuta afanye uhusiano yake mzuri na nani? Na mbinguni. Bwana asifiwe. Lakini mbinguni biko nasema jina ya Yobu na Yobu afanye nini? Hajui. Pointi ya kwanza andika pale. Kunakuwa maréunions mbinguni zenye si dunia hatujuaki. Haleluya. Kuko maréunions za mbinguni inafanyaka na dunia haijui. Haiko kila kitu njo mbinguni inakifunulaka. Jamais. Tunakuwa na mshairi moya, saa moya inaweza kutubeba mu kutokuelewa. Aseme inasema hivi: hakuna kitu ke Mungu anaweza fanya asikuarifu banabii batumishi ba. C'est vrai. Haleluya, haleluya. Ni mshairi Mungu alisema, lakini Mungu akavituonyesha vyote, tutakamata Mungu wa sawasawa na si. Sasa kwa Mungu wake kuko vyenye anafanyaka na hata nituelezee. Haleluya. Tunaweza fanya na mafungo, tunaweza omba. Usiseme se mara pale hakuna Mungu. Unaona leo watu mingi watakuwa wafumu juu ya kutafuta kila kitu mbinguni wafanye. Huko mbinguni haitakuelezea. Ni fungo ya mbinguni. Bwana asifiwe. Ni fungo ya mbinguni. Mbinguni na mifungo haiko kukosa onction, haiko kupungukiwa, lakini kile mbinguni haipendi kifanye, Kifungoni. Haleluya. Mbinguni inapenda ionyeshe tu kama sie kudunia tuko chini ya nani? Ya Mungu. Juu tukaanza kuwa najua vyote vya mbinguni, tutakamata Mungu kama haiko Mungu. Haleluya. Biblia inatuambia mbinguni iko murenyo, Yobu hayakosea Mungu, lakini mbinguni viko nazungumuza juu ya jina ya nani? Ya Yobu. Acha nikuelezee, mbinguni haitekalaka hata siku moja izungumuze juu ya jina lako na hauyafurahisha mbinguni. Eske tuko naelewa mzuri? Juu mbinguni iikale ianze sema jina lako, utafute kwanza umarke mbinguni, ufanye kitu moja kenye mbinguni nafurahia, juu mbinguni waanze ikala murenyo juu yako. Haleluya. Mbinguni naikala murenyo, bana biko na siège juu ya madossier yao. Mungu akaona ni bien aingize na dossier ya nani? Ya Yobu. Kuko watu hapa venye depuis bakuie mbinguni haikalaka hata siku moja iseme juu ya jina zao. Hauna hata kitu moja kenye unafanyiziaka Mungu kinaweza gusa Mungu. Vyote vyenye utafanya ni vya kukwaza Mungu. Hakuna kitu moja unafanyizia Mungu, sio unakifanya mbinguni inakuwa touché, inasema huyu mtu kweli anafanya kazi. Lakini mbinguni ilikuwa touché na nani? Na œuvre ya Yobu. Si ilikuwa touché na œuvre ya Yobu, bakaanza dialogue na shetani. Eske mnaona kenye mtumishi wangu? Eske shetani unaona vyenye Yobu anafanyaka? Eske shetani unaona ukamilifu wa Yobu? Eske shetani unaona kisi Yobu ananiogopaka? Acha nikuelezee mchana wa leo. Mu 2023 tafuta na wewe mbinguni ikuwe na ikala juu ya kusema jina. Haleluya. Kuna faida ya mbinguni inapoikala juu ya jina ya mtu. Kunakuwa faida. Haleluya. Pointi ya pili tunataka kusema, tuko tunazungumza juu ya ignorance ama kutokujua ya mwanadamu yale vinapitikanaka mbinguni. Tunasema ya kwanza, mbinguni kunatokeleaka vitu vyenye vina influence vie ya Mkristo na Mkristo yeye pekee havijui. Bwana asifiwe. Ile réunion yenye kunafanyikana mbinguni inapashwa itagusa maisha yako, lakini wewe pekee haujui kama ilitokelea wapi mbinguni. Mbingu napanga réunion juu wewe ugonjwa, magonjwa yenye takutatiza, lakini wewe haujui kama ni mbinguni ndio iko nafanya, iko naipanga. Mjuma nilisema nini? Usiitikake kupatia vyote vilioko na traverse utukufu virudishe shetani. Pale pote venye Mungu alipitisha mkipindi, vyote vilikuwa napitia ndani, walikuwa sema ni Mungu ndio anafanya nini? Ni Mungu ndio ananigusa. Bwana asifiwe. Tulisoma Yobu, Yobu alisema Mungu umenipiga, Mungu unanivunja vunja, unanitosha utukufu, unanitia munini. Ni Yobu iko nasema Mungu ndio anamgusa. Lakini tunaposoma mwanzo ya pale, tunarudia chini, utasikia ni Mungu ndio aliruhusu nani? Shetani kwende piga. Inamaanisha nini? Hakuna kitu kinaweza kugusa kama Mungu hakufanya. Jamais. Haleluya. Shetani akapanda kwa niaba yake kukugusa. Wewe utamwambia kwa jina la Yesu Kristo hautafanya kitu na hata kuweza. Utamwamakia na shetani atafanya nini? Ataenda. Lakini Mungu akaruhusu shetani akuguse, hata ukemee hakitatoka juu Mungu ndio anataka apime. Haleluya. Pale ndio ndipo tunatutesa si wa Kristo. Hatuelewi. Mercredi nilisema utafumbula kya Mungu ae na utafumbula kya shetani ae. Kya shetani utakikomande na kitaenda. Juu ni uwezo alitupatia, mtafunga. Mimi nawapatia uwezo wa kufunga na kufungua. Kenye mtafunga na kifunga, na kenye mtafungula mbinguni takifanya. Lakini kenye Mungu anaruhusu mpaka kifike. Juu wakati Mungu anakupitisha kwa masomo, anaacha ufanye nini? Usome kisha ufanye nini? Uweze. Ukashindwa unafanya nini? Haleluya. Mjuma nilionyesha kama mercredi ndio nilisema mwanadamu anaishi mdunia wenye wanasomaka masomo haifanyake nini? Haiishake mpaka siku atafanya nini? Atakufa.
Tulionyesha kama banaanziaka ku maternelle, si ndio pale? Anapata cheti ya maternelle, anaenda munini? Mu primaire. Anatoka mu primaire anaenda munini? Mu secondaire. Anatoka mu secondaire anaenda munini? Mu université. Mu université anasema hapana, na mimi naendelesha masomo, anaenda fa master. Anatoka mu master ase hapana, mimi sitaishia mu master, mimi napanda tena wapi? Mu doctorat. Unatoka mu doctorat anapanda anakuwa professeur. Anatoka mu professeur anakuwa professeur ordinaire. Akisha kuwa professeur ordinaire anafanya nini? Anaanza mautafiti zake yeye peke sasa. Toke masomo yake itaishaka mpaka siku anafanya. Na nikasema nani mwenye anajua bapeo? Ushakona pewa mdogo. Ukishafika ukuwa professeur ordinaire, ukakuwa na miaka za kidogo ni 60. Manake muda wote ulipitisha mwilini. Nikasema nini? Vita ama épreuve za Mungu zitaishaka mpaka sasa nakutia mwilini. Mkaburi. Juu ni masomo ya nani? Ya Mungu. Ukataka uishi bila vita, manake utaacha maneno ya nani? Shetani tu juu apigake watu yake. Juu wale biko baki. Lakini kama unashangasha kwa wa Mungu, huyo kama uko enemy ya kwanza ya nani? Ukaomba sana unakuwa adui wa nani? Ukatoa sana unakuwa adui wa nani? Ukakuwa sana mkiroho unakuwa adui wa nani? Lakini usiogope shetani. Tuku kila mwisho wa kipindi kunakuwa recompense. Haleluya. Kama mtu akamaliza primaire, banampatiaka certificat, na wewe ukamaliza kipindi moja, Mungu atakupatia zawadi ya ile kipindi. Ukamaliza ya kufuata, anakupatia zawadi ya pili. Kama utaweza vipindi vyote, utapata zawadi zote na mbinguni utafanya. Haleluya. Hakuna zawadi ya mzuri za kumaliza mzuri na mbinguni ufanye uingie. Ndio maana Yobu akasema niko tayari hata kukufa, lakini sitakatala nani? Mungu wangu. Bwana asifiwe. Pointi nyingine nasema nini? Batu mingi wakati mtu iko na traverser le problème, banatafutaka batafute makozi. Tunasema kwanza mbinguni inafanyikana vitu vyenye kwa wanadamu ni ujinga, hatuvijui. Lakini problème yenye tunakuwa nayo si dunia. Wakati mbinguni inapanga kitu, sie tunaanza shigeuza ba scientifique. Sie tunaanza bashigeuza wataalamu ba kutafuta tuyuwe juu ya nini huyu mtu yuko anapitia vile. Haleluya. Oh, tunataka tuconclure kama hatuyue kama alikufa nini. Tunaweza pia kusaidia na maono. Sifanya hivi peut-être vitafanya nini? Vitaisha. Mais ile ni mawazo yetu. Lakini haiko mawazo ya nini? Unaona leo na watumishi ya Mungu na wajakazi ya Mungu bana perdre confiance mbele ya Wakristo juu ya hii makaza hivi. Mbinguni ilifanya kitu na mbinguni inafanya nini? Inakificha. Kisha sasa nakutana mtu, mimi nakwenda namwambia example, Obedi iko pale. Obedi kwa lazima ya kazi. Kisha mimi nakwenda namwambia Obedi, mie ndio kinywa cha nani? Mimi ndio kinywa cha Mungu. Mimi nakwambia mwaka kesho utapata kazi. Utapata nini? Si mimi namwambia vipi? Kumbe vyenye Obedi kwa pitia hapo ni vya nani? Mbinguni ndio liliruhusu. Kisha mwaka kesho nafika hakupata nini? Atakuwa tena na confiance ile kamwambia. Leo tunakosa confiance juu ya nini? Kuko vimwa kama Mungu akuelezea, elezea tu Mungu, elezea tu mtu wa Mungu, jitie nguvu. Ndio réponse ya Dieu. Jitie nguvu. Est-ce que mnanielewa pale? Jitie basi inatosha. Usitake nikwambie vyenye Mungu akufanya. Hakusema. Haleluya. Kuko vitu vyenye utafanya vyenye mbinguni tu ndio najua. Kama Mungu alinionyesha haya, nitakuelezea. Solution ya problème yako ni nini? Ni hii na hii. Mais kama Mungu akusema, nitakwambia tujitie nguvu. Bwana asifiwe. Jitie nguvu. Kipindi kiko na nini? Na mwisho. Vumilia. Njoo takuwa tu terme ile. Sasa Bakristo nabo bakisha babia mavumilia za mingi, banasema akose wale watumishi habana tena nini? Kisha anapata kumwambia twende fanya kwanza 4 jours kumulima ndakuombea.
Mbele niende kumulimo niletee nini? Envelope. Na wewe kwa lazima ya kukuelezea Bwana anasema nini, unafanya nini? Hamuna tumaini na watumishi yenu, hamuna tumaini na wajakazi yenu. Juu ya nini? Mungu anatafuta kila kitu baba akielezee. Kuko vimoja vya Mungu hatafanya. Hatasema. Ni mbinguni yeye peke ndio anafanya. Na vijua. Wale wajakazi yetu hawaombake tena Mungu, habana onction. Haiko affaire ya onction pale, ni Mungu yeye peke. Mungu yeye peke ndio anafanya. Anavifua. Troisième point kama uko naandika. Ignorance, tuko nasoma juu ya ignorance ya bibiko pitikana mdunia. Binapitikana mbinguni, mema matokeo yao tuko naishi mdunia. Tusome 1 Samuel 17:37. 1 Samuel 17:37. 17:37.
Nasoma Samueli wa kwanza 17 na tunasoma Samueli wa kwanza 17 mstari wa 30
17 na 7.
37. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Daudi akasema, Bwana aliyeniponyesha na mkono wa simba na mkono wa ndubu ataniponyesha na mkono wa Wafilistini huyu.
Ndio.
Saulo akamwambia Daudi, kwenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Amen.
Bwana aliyeniokoa na mkono wa dubu na wa simba ataniokoa tena na huyu Mfilistini. Bwana asifiwe. Pointi ya tatu pale andika kama uko unaandika, Mungu anatakaka aone uaminifu wetu wakati wa shida na wakati wa raha. Haleluya. Mungu atakake aone uaminifu tu saa alikupatia nguo. Mungu atakake aone uaminifu wake tu saa uko nauzisha vitu vinaendelea. Mungu anataka aone pia uaminifu wako sasa una traverse problème. Sasa una traverse vitu haviendelee, ndio Mungu anataka aone si réellement unampenda. Haleluya. Kuko watu juu ya maproblème wanakimbia Mungu. Juu ya madifficulté wanasema mimi na Mungu tuna divorce. Juu alishaomba hitaji nafaa senka haijibiliwa, anasema mimi na Mungu tunaachana. Nikuelezee, Mungu yuko na lazima aone uaminifu wako mu problème. Daudi, nilisema nini? Daudi, haina kitu niliongea ndio na wajene jeudi. Daudi alipakaliwaka kuwa mfalme. Mais Daudi juu apate ufalme aliupiganiaka. Bwana asifiwe. Mimi nasema hivi, Daudi alipataka ufalme kwa neema, wakamwambia atakuwa nani? Mfalme. Lakini juu akuwe mfalme ilimlomba apigane. Bwana asifiwe. Daudi angelibakiaka bakisha kumwangia mafuta, angelibakiaka mpori, hangekuwaka nani? Eske tunaelewana kwanza pale? Daudi wanakuya Samueli anamwangia mafuta. Kisha Daudi anasema, jinsi nimeshamwangia mafuta bila kuwa mfalme, mimi narudia tena kuchunga nini? Mungu anapitishanaka mu masomo. Akishaona unaweza hii masomo, usitake ubakie mwile masomo. Toka pale kwa Mungu aweza kutia, enda kwingine place. Bwana asifiwe. Kuko watu wenye hawaitikake. Mungu alikuwa anakutia leo hapa. Ulikuwa haupatake 10 dolari. Unaanza ona 10 dolari ni ateketeke. Itika kama Mungu asha kutosha muraha 10 dolari, ushakuwa mwa 100 dolari. Onesha watu kama ushakuwa 100 dolari. Bwana asifiwe. Est-ce que mwenye ananisikia pale? Mimi narudilia hivi. Mungu anapitishanaka kitu nilisema anakutoshia masomo kunini? Kumasomo. Kumbuka kabla ukuwa wa 100 dolari na 10 dolari kuipata ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unaikosa. Sasa Mungu aisha kutosha kwa disi, aisha kutia kwa ngapi? Kwa saa. Hata hauyapata vile vyoko navyo lazima. Kumbuka kwanza Mungu aisha kutosha fasi moja, aisha kubeba wapi? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Juu ya nini? Tuko nasema ni masomo. Uliweza shule ya kwanza, Mungu akafanya nini?
Atakubeba. Daudi, Mungu aliona uaminifu wake mkuchunga nini? Kondoo. Akaona huyu mtoto ni mwaminifu, akasema ni murécompense. Haleluya, ni murécompense. Na récompense ya Daudi ni kumfanya kuwe nani? Mfalme. Acha nikuelezee, kukale tu kadogo kenye ulishafanyizia Mungu, mbinguni nishasema itakulipa. Kukale tu kadogo kenye ulishafanyizia Mungu, mbinguni nishasema itafanya nini? Itakulipa. Sasa wewe subiri uone tu malipo ya nani? Ya mbinguni. Wewe subiri tu. Sasa ile kusubiri inaomba uaminifu. Uaminifu. Kubakia mwaminifu kwa nani? Kwa Mungu. Ijapokuwa probleme zotapitia ndani, wewe usiogope, baki tu nani? Mwaminifu. Haleluya. Nikapenda Daudi. Daudi ameshamwagia mafuta ya mfalme, akaelewa ya kwamba sistahili tena bakia wapi? Upori. Mfalme abaki yake wapi? Mfalme abaki yake mpori. Mfalme anaendaka kwenye vita. Acha na mimi niende wapi? Niende kwenye vita. Sikiliza sasa kitu cha ajabu. Anakutana vita iko ya nguvu. Banasema mwenye ataua Goliath watampatia nini? Cadeau ilikuwa nini? Cadeau ilikuwa ufalme. Cadeau ilikuwa nini? Ataoa mtoto wa nani? Daudi akwenda pale kutafuta mfalme. Daudi alienda pigana juu ya nani? Ya mwanamke. Haleluya. Daudi alienda pigana juu tu wampatie bibi. Waanze kuita naye Mungu wa nani? Wa mfalme. Unaangalia watu mingi wanafanya kazi ya Mungu juu ya mabien zenye abo banawazia. Et pourtant mbinguni haione vile vile tafuta. Mbinguni wewe na kuwazia kengine. Haleluya. Wewe unatumikia Mungu akose juu kazi yangu ifanye nini? Iende mbele. Kumbe mbinguni hayuko na kupangia cho kingine. Bwana asifiwe. Mungu anatafuta Mungu nitoshe mwiki kipindi. Mungu nimalizishe kipindi. Kumbe mbinguni iko na yua hiki kipindi kinataka kugeuza kwa premier ministre. Haleluya. Yosefu iko nasema Mungu niruhusu nifanye nini? Nirudie kwetu. Mungu anifungule mu prison niende kwetu. Kumbe mbinguni haiko nasema ile prison ya kukubeba pembeni ya nani? Ya mfalme tu na uko premier ministre. Usiogope vyenye uko unapitia ndani. Vyenye uko unapitia ndani viko na kubeba kuchini. Viko na kubeba kuchini. Haleluya. Kile Mungu anatafuta tu ule problème ubakie nani? Mwaminifu. Daudi anasema nini? Anamwambia secret kwamba kupata bibi. Daudi anasema kwanza mimi nilikuwa sina na za dot. Njoo mama kupata mwanamke wa bure hii. Au ni sacrifier vie yangu tu nipate nani? Mwanamke. Mungu anatakaka pour que akutendee mema, ukuwe na yua sacrifier yako juu ya Mungu. Bwana yua achilia yako juu ya Mungu. Itika wewe ukufe, uache vie yako iharibike, mais Mungu afaidike. So unatia Mungu mkipimo cha vile, Mungu anarudi yako kulipa. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Haleluya. Daudi akasema nini? Ndapigana vita. Ndapigana. Banamubeba mbele ya nani? Mbele ya mfalme. Mfalme anamwambia Petit, wewe mimi nakujua mzuri. Hauwezi pigana na nani? Na ule. Hauwezi. Ungali mtoto mdogo. Aishapigana vita za mingi. Acha nikuelezee. Usizanie kutumikia Mungu na mie mimi napaswa kukuvunja moyo. Et pourtant niko na lazima utumikie nani? Mungu. Mwakati unajitolea kwa Mungu, usifuate masemi ya watu, lakini fata kenye Mungu alishakufanyizia. Ndio kitume umutumikie. Wakati unatolea Mungu, usifate masemi ya watu. Mekumbuka kitu moja ulishaona faida ya kutolea Mungu. Wewe toa tu. Mungu mwenye anajua atakutendea. Sasa unafika mkanisa, usifuate masemi ya watu. Hata ya nani usiifuate. Juu ule nani naye ni mtu. Haleluya. Usiseme ni fulani njoo alisema hivi, hapana. Ule fulani ni mtu. Nilisema nini mercredi? Shetani anatafutaka mili juu azitumikishe. Kama vile Mungu anasema mili zetu ni hekalu ya Roho Mtakatifu, shetani naye mili za watu ni hekalu lake juu ya kusumbua wengine. Haleluya.
Mtu wa kupigana vita. Si anapata watu wote walishaogopa. Anapata kakujitolea. Eske alikaencourager tena kapigana? Yeye peke yake kadécourager. Wewe atafanya nini? Atakuwa huko mtu wa vita. Lakini nini ilipatia ujasiri Daudi? Na ndio kile kitu na zungumza. Alisema nini? Mungu mwenye aliniokoa na dubu, Mungu mwenye aliniokoa na simba, na hiki kia leo ataniokoa tena nakyo. Mupie tunalomba kukuwa na souvenir. Sema hivi, ule Mungu mwenye alitoshaka kile kia kwanza kilikuwa mzito kushindia hiki kikafanya nini? Kikaisha. Na hiki nacho atafanya nini? Atakitosha. Bwana asifiwe. Unaona hiki kinatutesaka tunakuwa kulia. Asema labda hiki ndio kitaniua. Ukasema kitakuwa na kitafanya nini? Watu Israeli nitawalipa sawa sawa na maneno yenye mko nafanya, yenye mko nasema sema. Kisi mnasema hatutaingia kule, hatutaingia tutakufa, na mimi nalapa sasa hamutaingia. Mtakufia ni wote huko. Maneno ya kusema sema wakati tuko na traverse problème itatuma na vyote vya mbinguni ni préparé juu yetu, haitavifaa tena. Bwana asifiwe. Tuyue kutumainia Mungu, hata problème inakuwa ya nguvu, inataka kukuua, wewe sema Bwana mwenye mimi natumainia ataniokoa. Haleluya. Hata watu wanaona barabara vinaisha, wewe sema tu maneno ya espoir, Mungu mwenye aliponyeshaka wa kushindia mie na mie atafanya, ataniponyesha. Uko locataire leo panakuonea juu ya nyumba, sema Mungu mwenye ulishapatia fulani nyumba, na mimi utafanya nini? Utainipa. Haleluya. Ila masouvenir juu mbinguni kuna faa vile mbinguni hayo lishapanga. Haleluya. Wewe mwenye uko na lazima ufe mariage, sema Mungu mwenye ulipatia fulani niliona na macho, na mimi utainipa. Haleluya. Tusikuwa kudécourager. Tusikuwe. Haleluya. Tusikuwa kudécourager. Mungu anatafuta mwile problème tuoneshe que tuko na confiance. Juu mbinguni haiko na panga contraire ni wanadamu wanapenda. Imagine Daudi yuko na waza kupata bibi, kumbe mbinguni iko nasema fanya azare pale juu kwa mfalme. Sasa huwa Goliati Oliva na mke wa mwingie aseme Daudi anapata mtoto wa mfalme, lakini wafalme wanamke wakaanza mwimbia Daudi anaua 10,000. Saulo yeye alishakaua 2000. Eske ni kweli Daudi alishaua 10,000? Si ndio kalikuwa ka kwanza kenye Daudi anajikosea. Sauli alikuwa alishapigana vita za mingi. Lakini tu pia anaua kama, acha nikuelezee. Ile moya kwenye utafanziaka Mungu itakufungulia milango yenye wengine walishafanya haya unaka. Bwana asifiwe. Usisahau ni opportunité unapaswa kamata. Même si uko na traverser problème, itika wewe ukufe lakini usauve Mungu. Ukasauve Mungu, Mungu atasauve maisha yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata uko mu problème, tafuta kusauver Mungu. Hata unataka kufa, tafuta kusauver Mungu. Mtaniuliza wanasovaka Mungu aye, ukasauve kazi yake, ukasauve watu yake, uko unasauve Mungu. Sasa Mungu ataona vile atakukumbuka. Haleluya. Atatuma watu waseme juu yako. Unajua sio wamama walipatia Daudi ufalme, lakini mwenye alipana ufalme ni mfalme yeye peke. Akasema nini? Kama hapa watu wanaanza mwimbia dini ile, kumbe kesho na kiti chako watafanya. Watakimupa. Yeye peke anatabiri kupana kiti chake. Acha nikuelezee mchana wa leo, penye walikupiga vita, wao peke watatabiri kuendelea kwako. Kama tu unabakia mwaminifu kwa nani? Kwa Mungu. Haleluya. Mwili ujinga ya kutokuiona vinafanyikana mbinguni. Mungu iko na chilele vyote vifike kwa watoto yake. Juu iko na plan ya mzuri kwao. Mungu atupitishe mateso juu atuue. Mungu atupitishe maproblème juu tuangamie. Lakini Mungu iko anatupitisha juu anaturéserver surprise. Haleluya. Tusome Jean 11. Jean 11.
Anja mstari wa pili mpaka wa sita.
Tunasoma Yohane 11 mstari wa 2 mpaka wa 6.
Mpaka sita.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Ndiye Maria yule aliyempakaa Bwana na marashi.
Jean, Matthieu, samahani, Matthieu 11. Matthieu 11, 2. Matthieu 11, 2, 6.
Mathayo 11:2-6. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na wakati Yohane aliposikia katika kifungo matendo ya Kristo, alituma wanafunzi wake akamwambia,
Ndio. Kamwambia,
wewe ni yeye anayekuja au tutazamie mwingine?
wanafunzi yangu, mwende niulizia huyu Yesu. Ule mwenye yuko na ubiri kule nje. Ni yeye ndio mwenye nilitabiraka ama tungoe mwingine?
Yesu akajibu akawaambia, kwendeni zenu mumwambie Yohane maneno mliyosikia na kuona:
Yesu akajibu akawaambia, mwende elezea Yohana hivi maneno yenye muko nasikia na yenye muko naona.
vipofu wanapata kuona kwao, na viwete wanatembea, wakoma wanasafishwa, na viziwi wanasikia, na wafu wanafufuliwa, na maskini wanahubiriwa habari njema.
Vipofu viko naona tena, viwete viko natembea, wakoma wanasafisha, viziwi wanasikia, wafu nao wanafufuliwa. Aha.
Abarikiwe yeye asiyechukizwa. Abarikiwe yeye asiyechukizwa nami. Amen.
Soma pale mzuri watu wapasikie.
Abarikiwe yeye asiyechukizwa nami. Amen.
Eske vile wala sisikie Swahili mzuri. Sema hapo mzuri kwanza.
Abarikiwe yeye asiyechukizwa
Francis Louis Seko nisomee pale. Mama Lerike tusomee pale kale kama. Abarikiwe yeye asiyechukizwa na.
nami.
Soma, patie mama Lerike mikrofoni ya Francis. Soma tu kale kasisi. Bwana asifiwe. Haiko wewe peke ndio unatraversa kama moment difficile. Yohana alikuwa grand prophète. Grand prophète. Mwenye Yesu yeye peke anatapa. Hakuna mwenye alizaliwa na wanadamu mwenye yuko mkubwa sana Yohana. Hakuna. Mais Yohana naye alitraverse moment difficile. Usitafutake jina ya kabambi kwa Mungu kama hutaki kutraverse maekole za Mungu. Usitafutake Mungu akutape na upendi pitia kipindi cha Mungu. Soma pale ku
Heureux celui pour qui je ne serai pas une occasion de chute.
Heureux celui. Ah. Heri yule mwenye mimi siwezi kuwa chanzo ya kumwangusha. Ndio Francais anasema bien. Haleluya. Swahili lisema nisiyechukizwa. Mais Francais anaonyesha bien. Mwenye mimi sitakuwa chanzo ya kumwangusha. Unaona watu mingi leo wanageuza Mungu chanzo ya kufanya ya kuanguka. Wakati walimtilia kitumaini, wakati waliomba sana, wakati walikuwa na mahitaji, wakati mahitaji ya kujibiliwa wakafunga vyao wakafanya. Wakaenda. Waliomba sana Mungu, lakini hawakupata jibu. Hawaona kama mbinguni kuko siri inafunga. Mimi hapo wakachoka, wakasema Yesu anaanza pandisha na nini? Wakashiende. Bwana asifiwe. Acha hauko wa kwanza. Kunakuwa mtu Yohana. Yohana anahubiri Yesu, anamtangaza na yeye peke Mungu akamwambia, ule mwenye utaona alama inashukia, njiwa inashukia, Roho Mtakatifu inamshukia kama njiwa, njoo mwana wa Mungu ule. Yeye peke alipata makonfirmation, iko na batiza, anaona Yesu njiwa inamshukia, yeye peke akadeklare huyu njoo mwana wa nani? Yeye peke. Lakini sasa alikuwa mprison, mashaka ikafanya mashaka ikaingia. Ase mwende muniulizie wanafunzi yangu, mwende tu muniulizie kama réellement njoo mwenye nitabiraka ama tungoe nani? Acha nikuelezee, hata problème inakuwa usitafute kutia doute na Yesu. Bwana asifiwe. Usidute ule Yesu mwenye unaamini. Majaribu situme unaanza douter juu ya foi yako, hapana. Haleluya. Hata Mungu anafaa sambla ya kunyamaza, ujue tu Mungu yuko na wewe.
Ndio uandike. Hata Mungu anafanya sambla ya kunyamaza, uwe kama Mungu iko na wewe, juu relation yako wewe na Mungu iko aje? Amunijibii. Hata Mungu anafanya sambla ya kunyamaza, uwe kama Mungu iko na wewe, kama tu relation yako wewe na iko aje? Iko bien. Bwana sifiwe. Hata kusikia sauti, hata kusikia unabii, hata kusikia nini, kama tu relation yako wewe na Mungu iko bien, na uko na traverser problème, elewa kama Mungu hayafanyaka haya kuachaka. Haleluya. Yohana, Yesu akasema, uende elezea Yohana. Sitajisema mie njo mie. Me Yohana anayua alama. Balimwambiaka siku Yesu atakuyaka, vipofu vitaonaka, viziwi vitatembea na habari njema itafanya nini? Mwende mwelezea tu vile, mimi sitajisemea. Mwende mwambia tu, ewa vipofu viko naona, viziwi viko nafanya nini? Viko nasikia na habari njema iko nafanya nini? Maanake ule mwenye kwa tafuta njoo nani? Usizanie juu uko na Yesu hautapita mu problem. Usizanie juu uko na Yesu uchuruzi yako haiwezi hoka. Usizanie juu uko na Yesu hawawezi kufukuza munyumba, watakufukuza tu. Mbinguni karuhusu watakufukuza. Mbinguni karuhusu upate haya utapata haya. Mbinguni karuhusu probleme kwako utafanya nini? Utaipitia. Lakini haiko kupitia probleme ndio kusema Mungu haiko na wewe. Mungu yuko na wewe malgré mu probleme. Ndio maana nikapenda ule mfalme akaelezea Daudi, akaelezea Danieli. Mimi najua Danieli, Mungu wako atakuokoa na ile nini? Na ile tu. Pengine wanaweza kukimbia, lakini Mungu hakukimbiake mu probleme. Lakini Mungu hatakuchokaka. Mungu atakuwa tu pamoja na wewe mpaka siku ya kukupanguza machozi. Haleluya. Usione watu, acha watu wakucheke. Waambie hivi, municheke mzuri, lakini kesho mtakuja niuliza Mungu wangu yuko wapi? Juu Mungu wangu kama hatapaka nini? Hataniachilia. Na ndio maana Yobu alikuwa na assurance, akasema mtetezi wangu ni nani? Atasimama tu wangapi? Nani mwanapenda Yesu asimame wa mwisho maisha yake? Usipendake Yesu asimame wa kwanza, hapana. Akasimama wa kwanza hautakuwa na témoignage. Akasimama ya kwanza, témoignage yako itakuwa ya kidogo, lakini akasimama wa mwisho utakuwa na ushuhuda. Oh, Mungu anatafutaka ndio ushuhuda. Mungu anatafutaka wamshuhudie. Sasa acha, vumilia kenye uko unapitia ndani, mbinguni yuko kupangia vya mzuri. Haleluya. Mbinguni yuko nakupangia vya mzuri. Usiogope. Usiogope. Pointi ya tano tunataka soma. Tuko nenda antuka kumwisho Psaume 79 10 13. Psaume 79 10 13. 10 13. 10 13.
10 Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Kwa nini mataifa watasema Mungu wao ni wapi? Kisasi cha damu ya watumishi wako iliyomwagika ijulikane katikati ya mataifa mbele ya macho yetu. Kuugua kwake aliyefungwa kuwe mbele yako, kwa kadiri ya ukubwa wa uwezo wako, uchunge mwana wa mtu.
Achia, rudilia ile 10 tu.
Kwa nini mataifa watasema Mungu wao ni wapi?
Achilia pale. Bwana asifiwe. Wanasema ni kwa nini mataifa watasema Mungu wao ni wapi? Haleluya. Sasa utatraverse problème. Question ya kwanza watakuuliza tu, watakuuliza kama auombake tena nani? Mungu. Lakini pointi yenye utaandika pale, hata uko mu souffrance yaye, hata upite mu problème yaye, usikwake mbali na Mungu. Bwana asifiwe. Usikwake mbali na nani? Na Mungu. Juu ya nini? Mu souffrance watakuuliza Mungu wako iko wapi? Mataifa batashiatake tu ku Mungu wako. Banakonaka unaendaka omba, me mwako njo problème azifanyake nini? Aziishake. Uko naombea wengine, Mungu anawapatia mariage, lakini wewe mwako mariage haiyafanya. Batakuuliza Mungu wako yuko wapi? Uko naombea watu wapone magonjwa, wanapona, lakini wewe peke haufanyi nini? Magonjwa haikuishe ndani. Batakuuliza tu Mungu wako yuko wapi? Mais malgré vile vyote, usitoke pembeni na nani? Juu mwisho, na ndio pointi ya mwisho ile uliandike. Hata problème ikuwe mingi, mwisho Mungu analeta tu solution. Hata watu wakucheke, Mungu atasimama wa mwisho. Ndio maana nilisema tafuta Mungu asimame wa mwisho wa maisha yako. Usikuwe pressé wewe, usitafute wewe ulete raccourci. Itika uvumilie kidogo unapitia ndani. Chusa Mungu atasimama wa mwisho, watakuya kulomba msamaha. Watajua hakika uko na Mungu. Usizunguruke zunguruke, usipoteze tumaini yako. Ujua tu kama relation yako wewe na Mungu iko hai. Ukishangalia relation yako iko bien, sema neno saa yote, mtetezi wangu yu hai, atasimama wa mwisho. Na mimi nakupatia leo uhakikisho, Mungu atasimama wa maisha yako, na wengine wote watanyamaza kimya, wengine wote watanyamaza kimya, wengine wote watanyamaza.